Ndugu wa karibu wa marehemu pamoja na majirani wamesema Japo aliaga kwenda wilayani Kilwa kwa ajili ya maonyesho yake ya nyoka ili aweze kuuza dawa na kinga, lakini kwa kuwa ni kawaida yake kuweka kambi sehemu na kutafuta nyoka wasumbufu kwenye maeneo anayofikia, alifanikiwa kupambana na nyoka ambaye mpaka sasa hajajulikana ni wa aina gani, ambaye alimjeruhi na kumfanya marehemu aishiwe nguvu.
Majira saa 5 usiku jana akanipigia mwanawe, akanipigia simu akaniambia, bwana, unazo taarifa za mzee? Nikamwambia hapana. Akaniambia mzee amefariki. Nikamuuliza amefariki kwa ajali au kwa nini? Akaniambia hamna, ameng'atwa na nyoka. Nikamwambia basi sawa.
Kwa mara ya kwanza ulivyoambiwa kwamba amefariki kwa kubanwa na nyoka, uliamini? Maana inaonyesha ni ashabanwa na nyoka mara nyingi sana.
Kuamini kwangu mimi ilikuwa vigumu kwa sababu wale nyoka yule mwenyewe si anakaa nao, na isitoshe hata mimi mwenyewe nishawahi kukaa nao, kwa sababu yule tushawahi kukaa pale nyumbani zaidi ya miezi 2 nao nyoka wote pale sisi tulikuwa nao. Ila sasa mimi nilivyoambiwa kwamba yule kabanwa na nyoka, nikajua hao nyoka itakuwa sio nyoka wa kawaida.
Akitoka huko anaweka pale, akitoka huko anaweka pale. Siku ya Ijumaa ameamka akaniaga tu, mimi leo ninatoka naenda Kilwa. Naenda Kilwa eh. Haya, utanikuta lini? Siku yote nitakuja, lakini sitachelewa kurudi. Haya.
So taarifa ya msiba niliipata asubuhi ya leo, mara tu baada ya kuamka nilipotoka nje kusalimiana na wananchi, ndipo mwananchi mmoja akaniletea hiyo taarifa, akanambia amepata taarifa ya msiba wa Japo. Kwa baada ya kuipata ile taarifa, mara nikaanza kufuatilia, je, hapo aliko amefia kwenye maeneo ya mtaa au, lakini baadaye nikapata taarifa kwamba amefia sehemu tofauti na mtaa.
Kwa hiyo tunaendelea kufuatilia na taratibu za wale wanyama hawarithishwi, kwa hiyo lazima tuwarudishe katika mikono ya serikali ili waweze kuomba upya kama kuna mtu atakuwa na wahitaji. Lakini kwa sasa hivi kama serikali tunaangalia wapi pa kwenda kuwahifadhi wanyama hao kwa ajili ya kutetea uhai wao. Katika eneo ambalo chumba alichokuwa akiishi nimefanikiwa, nimefika, nimeangalia pia tukiwa na viongozi mbalimbali ikiwemo mwenyekiti wa mtaa na watendaji. Hakuna chochote tulichobaini kuhusu uwepo wa wanyama.
Majirani wanasema Japo ni mtu wa ajabu, kwani hakuwa akifanana na tabia za wengine walioweza kucheza na nyoka. Alihifadhi wanyama hao kwa siri na mara nyingi alikuwa mcheshi kwa watu wote. Kutoka Lindi, Humphrey Morris, EATV.